Katika eneo bunge la Dagoretti Kusini, kaunti ya Nairobi, wingu la simanzi limetanda nyumbani kwake Roselyn Halonyere. Bi Roselyn alimpoteza mumewe katika ajali mbaya barabarani iliyotokea mapema Jumamosi katika eneo la Soysambu, barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Jamaa na marafiki sasa wakikusanyika hapa angalau kuifariji familia hii.
Teza ndugu yetu Bwana Alex Alonyere. Tunahuzunika kwa sababu ilitokea kwa sababu ya ajali ambayo ilikuwa mbaya.
Mumewe Roselyn alikuwa akisafiri mashambani kuhudhuria mazishi ya jamaa yake wakati mkasa wa ajali ulipotokea.
Maybe hiyo ajali ingepreventiwa, tungekuwa na yeye sasa hivi. Juu alikuwa anasafiri kwenda Busia, alikuwa ametuahidi atarudi Monday.
Na huenda Roselyn akatatizika hata zaidi kutokana na jinamizi hilo la barabarani, kwani anahitaji kutoa shilingi 60,000 ili kushughulikia usafirishaji wa mwili wa mumewe, bajeti ambayo kamwe hakuwa nayo.
Yeye ndio alikuwa tegemeo letu kwa jamii, kwa tupatie, yeye ndio tulikuwa tumemwangalia.
Tumejaribu kuzungumza na hospitali lakini wametuambia lazima twende kule na askari, pesa za kulipa bill pamoja na pathologist, na tuwalipe hao tofauti.
Mumewe Roselyn ni mmojawapo wa watu 20 waliopoteza maisha katika ajali hii iliyohusisha basi na trela mbili. Kwa mujibu wa mamlaka ya uchukuzi na usalama NTSA, Wakenya 1097 wamepoteza maisha yao kupitia ajali za barabarani. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.